Wametakiwa kutenda haki wakati wote wa kusimamia uchaguzi mkuu mpaka wakati wa kutangaza matokeo. Ni agizo la kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Charles Mkumbo, wakati akifungua mafunzo kwa maafisa wa polisi jijini Mwanza. Taarifa yake Respicius Kaiser inasomwa hapa studio na Lilian Kidahia.
Tayari askari polisi wameshapatiwa mafunzo mbalimbali ya namna ya kusimamia uchaguzi huo utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu.
Kwa hiyo tumesisitizwa sana sana kuwa makini katika kipindi chote, tufanye kazi kwa haki. Unapotoa maamuzi, toa maamuzi kwa kuzingatia taratibu, sheria za uchaguzi pamoja na sheria zinazoliongoza jeshi la polisi.
Mkufunzi wa mafunzo kutoka makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam, kitengo cha polisi jamii, mratibu mwandamizi wa polisi Modestus Chambo anawaasa askari polisi kufanya kazi kwa weledi mkubwa pamoja na kuzingatia misingi ya haki za binadamu.
Haki za binadamu ziko pande zote, kwa sisi maafisa wa polisi na pia kwa raia. Kwa hiyo sisi kama maafisa tukifahamu misingi ya haki za binadamu kwamba kila mtu anastahili bila kujali mtuhumiwa, bila kujali huyo yuko lock up, bila kujali huyo ana uwezo, ana fedha, bila kujali huyu ni wa chama gani, hapo tunaweza tukaenda sawa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Mafunzo haya yamefunguliwa na afisa mnadhimu mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Japhet Lusingu, ambaye anawahimiza maafisa hao kufikisha ujumbe kwa askari ambao hawakuhudhuria.
Kwa hiyo la msingi ni kwamba tuhakikishe kuwa haya tuliojifunza tunawapa askari wetu ili kujiepusha na mambo yoyote mabaya yatakayoweza kutokea ambayo yanaweza akasababishia lawama kwenye jeshi la polisi kwamba tumeshindwa kusimamia uchaguzi huu.
Lengo la mafunzo hayo ni kuwawezesha maafisa wa polisi kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya haki za binadamu katika nchi inayofuata utawala wa demokrasia, hasa wakati huu ambao taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu.